Akizungumza jijini Mbeya na wafanyabiashara wakubwa, wakati na wadogo, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Dr. Edwin Mhede amesema mfumo huo utaleta tija ya ukusanyaji kodi iliyoachwa na kuhakikisha inakuwa rafiki kwa walipaji.
Hauwezi ukakuza, hauwezi ukakusanya hela stahiki ya serikali ya kutosha bila kuwa na teknolojia. Matarajio yetu kwenda mbele ni kwamba tutaachana kabisa na masuala haya ya kukusanya kodi kwa njia hizi ghafi. Tutaenda kwenye teknolojia. Tumeanzisha mfumo huu ambao nimezungumza wa mnada, online auction, lakini pia sasa hivi tuko jikoni, tuko maabara kwa kutumia kifungu cha 91 cha sheria ile ya mapato ya mwaka 2004 iliyorejewa mwaka 2008. Kuna wajibu wa kila mwananchi kulipa kodi yake ya mapato. Kila baada ya miezi 6 anapaswa kupeleka returns zake kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Lakini tulikuwa tunashindwa kwa sababu mfumo haukuwa rafiki. Utawakusanya watu wangapi wa Tanzania wa file returns zao? Kwa hiyo hapa tuna timu iko maabara inatengeneza e-filing system ambapo kila mtu katika kipindi cha miezi 6 kama sheria inavyoelekeza atakuwa na fursa ya kwenda kujisajili mwenyewe. EFD ni moja ya maeneo, ni teknolojia, mifumo ya kulipa kwa njia ya simu ni moja ya mifumo ambayo tunaitengeneza, lakini hatuishii hapo tu. Hata huu ushirikiano wetu na Zambia hautaishia kwenye documents. Vijana wako kazini wanatengeneza interface kati ya mfumo wetu wa kuondosha mizigo pale bandarini, yani TANCC kwa upande wa Tanzania, lakini na ASYCUDA kwa upande wa Zambia.
Kutoka mkoani Mbeya, Adolf Mbata, TBC.